Dada yangu, kaka yangu, kokote ulipo ambaye unanisikiliza sahihi, na uko hapo umegundua kabisa kwamba adui kwenye maisha yako amekuwa akizunguka akikusumbua, na umekuwa una ushahidi ya kuwa nguvu za giza zimekuwa zikikutesa wewe kwa muda mrefu na unataka kuwa huru, ningependa uungane na mimi kwenye maombi haya. Usijionee huruma, kwa sababu adui hakuonei huruma. I want us to pray. Nataka tuombe. Lakini kabla tujaomba maombi haya, nataka kwanza umpe Yesu Kristo maisha yako. Nataka ukabidhi maisha yako kwa Kristo, kwa sababu Biblia inasema afichaye dhambi zake hatofanikiwa. Na tunataka tufanikiwe kinyume na adui. Weka mkono wako kifuani, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako kwa kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nami leo hii ninatubu dhambi zangu zote za kuwaza, za kunena na za kutenda. Unisafishe na unitakase. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name we have prayed. Amen. Kwa vile umempa Yesu Kristo maisha yako sahihi, ninataka ufuatishe maombi haya na mimi, na uombe kwa hasira kuu, kwa sababu hasira yako ndio itakutoa hapo ulipo. Sema, kila nguvu zinazonivuta chini, hizo nguvu na zipate kuharibika kwa moto wa Roho Mtakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo. Rudia tena, sema, kila nguvu zinazonivuta chini, nguvu za giza zinazovuta maisha yangu kushuka chini, nguvu za giza zinazovuta uchumi wangu kushuka chini, zinazovuta ndoa yangu kushuka chini, zinazovuta biashara yangu kushuka chini, kila nguvu za giza ninaziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba sahihi. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, kila nguvu zozote za giza zinazomuita dada huyu na kumvuta dada huyu chini, katika jina la Yesu Kristo, hizo nguvu zipate kuharibika sahihi by the fire of the Holy Ghost. Parali amanko relus kaba aha marekoria mantaradia baha. Pray wherever you are. Fungua kinywa chako kokote ulipo na uombe kwa hasira kuu sahihi. Kila nguvu za giza zinazokuita wewe kwenye uharibifu, zinazokushusha chini, zinazoshusha maisha yako chini, I command the fire of the Holy Ghost now to visit you wherever you are by the fire of the Holy Ghost. Ratekoria manka bradel liko salene mehula bahaskaya relus kebeli kasahina rato sebredia manko brediskaba elus kayana lerus kebelia manko bredia bahaskaba. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, every power pulling you down wherever you are now, I command the fire of the Holy Ghost to visit you now in the mighty name of our Lord Jesus. Every evil power now to be destroyed by the fire of the Holy Ghost in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Ratoko siama rekeliko saina aha aha renus kaina la ropredia bahali kasakaya. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. I want you to pray this prayer now. Nataka ufungue kinywa chako sahihi. Karato sebledia baha. Sema siku yangu, karatelia masokolia baha. Sema siku yangu, nipe sehemu yangu iliyo bora katika jina la Yesu Kristo. Siku yangu ya leo, nipe sehemu yangu iliyo bora katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako na uombe sahihi. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, my day, give me my portion in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Give me my good portion in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Mpe dada huyu sehemu yake iliyo bora katika jina la Yesu Kristo. Siku yako hii ya leo iliyoanza, ninaomba sahihi ikakupe sehemu yako iliyo bora katika jina la Yesu. Karale sula manka bradi leko rebe suskabalia ila nonse lia brahata Rico bradele brehuska bara leron selene mehula bahaskaya. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Fungua kinywa chako, anza kuomba sahihi. Siku yako ikupe sehemu iliyo bora. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Rato selina ma. In the mighty name of our Lord Jesus Christ we have prayed. Amen. Fungua kinywa chako, omba sala hii pamoja na mimi. Sema, siku yangu na ikailaani kila nguvu inayojaribu kuiba sehemu yako iliyo bora katika jina la Yesu Kristo. Siku yangu na ikailaani kila nguvu inayojaribu kuiba sehemu yangu iliyo bora siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Pray, Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Ninaomba sahihi siku ya dada huyu ya leo ikalaani kila nguvu inayojaribu kuiba sehemu yake iliyo bora katika jina la Yesu Kristo. By the fire of the Holy Ghost. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Let your day cast every power that want to steal a good portion of you. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. My portion shall not be stolen by the fire of the Holy Ghost. Raloko relusamanko bredia baha. Reko bradele brehuska baria. Relus kelene mehula bahaskaya. Riparato celebredua baha. Rano kobredia bahaskayene. In Jesus' mighty name we have prayed. Amen. Ha, aha, aha, I want you to be serious in this now. Parato koliama. Nataka uwe serious kwenye maombi haya. Paza sauti yako sahihi. Sema, kila nguvu inayowakilisha familia yangu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mbingu ya pili, inayowakilisha vifungo vya familia yangu kwenye mbingu ya pili, hiyo nguvu sahihi na ife katika jina la Yesu Kristo, na ife katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu inayowakilisha familia yangu kwenye mbingu ya pili, nguvu za giza na zife sahihi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pray wherever you are now. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Kila nguvu ya giza inayomwakilisha au inawakilisha familia ya dada huyu, familia ya kaka huyu, familia ya mama huyu, familia ya baba huyu kwenye mbingu ya pili, inayowakilisha uovu, hiyo nguvu na ikafe sahihi katika jina la Yesu Kristo. Everyone under the influence of my voice, I decree and declare now, let those power die, let those power die by the fire of the Holy Ghost. Saralusaina retoko bredia bahana lirosalia manko bredia bahala reko bradeske belia manka krade behula baha. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, I lose you now I lose your family from the second heavens territory in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Any cage that is holding your family in the second heaven, I command be loose now by the fire of the Holy Ghost. Aha. Rateko bredima leko salia manko leria solebehuskaya. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Biblia inasema gongo lake, fimbo vyake vyanifariji. Aha. Let us pray this prayer. Sema, kila gongo la mateso kwenye mbingu ya pili na livunjike kwa jina la Yesu Kristo. Kila gongo la mateso kwenye maisha yangu kwenye mbingu ya pili na livunjike sahi katika jina la Yesu. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Every evil rod in the second heaven that is tormenting and afflicting my life, let it be destroyed by the fire of the Holy Ghost. Kila gongo la mateso linalosumbua na kutesa maisha yangu kwenye mbingu ya pili, hilo gongo na livunjike katika jina la Yesu Kristo. Pray, Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Baba Mungu, ninaomba sai kila gongo la mateso kinyume na maisha ya dada huyu, kinyume na maisha ya kaka huyu, gongo lolote la mateso lililowekwa kutesa maisha ya kaka huyu, maana Biblia inasema gongo lako vinamfariji. Gongo lolote ambalo alimfariji dada huyu tunalivunjilia mbali kwa moto wa Roho Mtakatifu, na ni kwa jina la Yesu Kristo. Fire of the Holy Ghost.
Pray wherever you are. Omba kokote ulipo sahihi. Ratekole bredua baha la rokoselia manko bredila baha reko bradele kene mehuskabalia. I break every evil road, every road of sickness, every road of diseases, every road of poverty, every road of slumberness, every road of evilness. Kila gongo lote la maradhi, magongo yote ya ndoa mbovu, magongo yote ya uchumi mbaya, magongo yote ya kurudi nyuma, magongo yote ya ucheleweshwaji, kila gongo lolote la kiovu na lisambaratike sahi katika jina la Yesu Kristo. By the fire of the Holy Ghost. Amen. Nyanyua mikono yako kokote ulipo sahihi. Sema tatizo lolote linalotaka kuniua na life katika jina la Yesu Kristo. Rudia kwa sauti kuu, tatizo lolote linalotaka kuniua na life katika jina la Yesu Kristo. Pray wherever you are now. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, every problem that want to kill this sister, that want to destroy this brother, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Kila tatizo lolote la kipepo linalotaka kumuua dada huyu na kaka huyu, kufa kwa jina la Yesu Kristo. Hilo tatizo na liyeyuke juu ya maisha yako in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Hilo tatizo na liyeyuke juu yako katika jina la Yesu Kristo. Fire in the name of our Lord Jesus Christ. Saraneko brediama lesoselia bradoske belia rako bredia manko selina manka bradele rako selina manto sebrediskaya riko kayatole meheliko saina reketele mehuskaba enterebehula bahali kabahoskaya. Every problem, Father, that wants to kill this sister, that wants to kill this brother, die in the name of our Lord Jesus Christ. Ya te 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 rako celebre dua baha reko selina manko sekede bekula bahaskaya. In the mighty name of our Lord Jesus Christ I've prayed, amen. Nyanyua mkono wako kokote ulipo na upaze sauti yako. Fungua kinywa chako kokote ulipo. Sema kila kinywa, kila kinywa kinachozungumza kinyume na maisha yangu, kila kinywa kinachozungumza kinyume na maisha yangu. Taja chochote ambacho unahisi kuna kinywa chochote kimeinuka, iwe ni kazi, iwe ni kile chochote kwenye maisha yako ambacho unahisi adui amenyanyua kinywa chake juu ya hiyo hali unayo. Nyanyua kinywa chako na wewe utamke. Kila kinywa kilichoinuka kinyume na maisha yangu na upako wake ninauteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Hicho kinywa na upako wake na vife kwa jina la Yesu Kristo. Kinywa cha kiovu na upako wake na kife kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuomba sai. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, kila kinywa cha kipepo, kila kinywa cha ibilisi, kila kinywa cha kiovu kilichoinuka kinyume na maisha yangu, saa hii na upako wake wowote, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, fire of the Holy Ghost. Sara noko bredia baha reluselina manko brediskayato leleua saina. Kila kinywa chochote cha kiovu kilichoinuka kinyume na wewe ninakisambaratisha sahihi kwa jina la Yesu Kristo na upako wake wote. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, receive fire in the name of our Lord Jesus. Receive fire in the name of our Lord Jesus. By the fire of the Holy Ghost, the mighty name of our Lord Jesus Christ. Mungu akubariki wewe ambao umeshiriki maombi haya pamoja na mimi. Niko hapa kukwambia kuwa umeshinda na zaidi ya kushinda. Kokote ulipo sahihi, tembea kwa ushujaa ukijua hakika kwa Kristo amekushindia yote. Ni mimi Apostle GC Angel. Ningependa kukukaribisha uendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, Apostle GC Angel. Na pia ningekukaribisha ukaribie siku ya ibada ambayo ni siku ya Jumapili saa 8 hadi saa 11. Karibu, ni Sinza kwa Remi hapa hapa Dar es Salaam. Karibu na usikose, tupate nafasi ya kuomba kwa pamoja. Mungu